Hatamwaibisha, ahadi zake kweli na amina. Heri mtu yule amtegemeaye Bwana, kuwa kinga yake na ngome yake, maana Mungu hatamwaibisha, ahadi zake kweli na amina. Heri mtu yule amtegemeaye Bwana, kuwa kinga yake na ngome yake, maana Mungu hatamwaibisha, ahadi zake kweli na amina. Heri mtu yule amtegemeaye Bwana, kuwa kinga yake na ngome yake, maana Mungu hatamwaibisha, ahadi zake kweli na amina. Ole mtu yule amtegemea mwanadamu kuwa kinga yake na ngome yake, atakuwa kama fukara nyikani, hataona mema yatakapotokea. Nilitegemea msaada wa wanadamu kwa miaka mingi, niandikwe kazi hadi tupu sisisotimisika. Mara mwisho wangu Mungu akanikumbuka. Heri mtu yule amtegemeaye Bwana, kuwa kinga yake na ngome yake, maana Mungu hatamwaibisha, ahadi zake kweli na amina. Heri mtu yule amtegemeaye Bwana, kuwa kinga yake na ngome yake, maana Mungu hatamwaibisha, ahadi zake kweli na amina. Daudi alisema, nainua macho yangu nitazame milima au wanadamu. Msaada wangu kweli hutoka wapi? Msaada wangu hutoka kwa Bwana. Nami nasema Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu nyakati zote. Mfariji mwema, tabibu wa kweli, yeye ni Mungu mponyaji wangu. Heri mtu yule amtegemeaye Bwana, kuwa kinga yake na ngome yake, maana Mungu hatamwaibisha, ahadi zake kweli na amina. Heri mtu yule amtegemeaye Bwana, kuwa kinga yake na ngome yake, maana Mungu hatamwaibisha, ahadi zake kweli na amina. Jehova Jire, tumaini la kweli, tegemeo langu nyakati zote. Jehova Roi, mchungaji wangu, yeye halali wala sinzi. Kitabu cha Yeremia mlango wa 17 mstari wa 5 hadi wa 8 inahimiza kumtegemea Mungu maishani mwako kuliko wanadamu. Heri mtu yule amtegemeaye Bwana, kuwa kinga yake na ngome yake, maana Zake kweli na amina. Heri mtu yule amtegemeaye Bwana, kuwa kinga yake na ngome yake. Maana Mungu hatamwaibisha, ahadi zake